Mheshimiwa Natembeya, tafadhali sana kwa heshima yako, umeingia kwa siasa sasa umeanza kumea mapembe. Tulia kwa ofisi yako, jaribu kujifunza vile sheria inaenda. Wacha kuingililia wale ambaye walilidi mbele yako kama Wetangula, kama Mheshimiwa Mudavadi. Mheshimiwa Natembeya, tafadhali sana kwa heshima yako, umeingia kwa siasa sasa umeanza kumea mapembe. Tulia kwa ofisi yako, jaribu kujifunza vile sheria inaenda. Wacha kuingililia wale ambaye walilidi mbele yako kama Wetangula, kama Mheshimiwa Mudavadi. My friend, hawa watu na wewe mko too different, ni kama day and night. So tafadhali Natembeya, bado wewe ni mtoto mdogo sana, very young politician. Ukijaribu utende impeachment totally, hata sio mambo ya tafadhali. Please heshimu wakubwa zako za kaunti yako. Hawa Wabaluya walikuwa mbele yako. Wetangula ni mtu wa zamani, DVD ni mtu wa zamani. Sasa wewe mtoto wa juzi unaanza kubeka beka. Please, hii sio kazi ya administration, hii ni kazi ya politician. Kaa kwa hiyo ofisi na discipline, fanya kazi kwanza, jaribu kufanya bottom up kwa hiyo wananchi ya Trans Nzoia, mahindi zikuwe mingi, ufanye bidii vile utabageni na serikali, mahindi inunuliwe, watu wafanye agricultural.
Mimi kwa majina naitwa Julius Onyango Odhiambo. Mimi ni mkaaji wa Changamwe ndani ya Mombasa County. Mheshimiwa, mimi nitaongelea kuhusu siasa za Kenya ambayo nimepata ndio mdahalo unaendelea kuhusu ligi ya Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka na the sitting president ambapo anaitwa Daktari William Samoei Ruto. Kidogo nitaguzia, manake naona watu wengine wanaguzia kuhusu Natembeya. Natembeya mimi nitakosoa kidogo. Natembeya is a governor. Amepewa mandatory yake na Trans Nzoia. Sijui vile nataka kumweka katika national juu. Natembeya hawezi kuunganisha Western. According to my knowledge, according to my history. Kulingana na history imekuwa kina Masinde Muliro, kina wale kina watu wengi walikuwa kule, kina kijana wa Malwa. Enzi zile yeye alikuwa kwa administration mpaka amekuwa county commissioner, regional county commissioner kama vile Nelson Marwa hapo. Yeye alikuwa regional county commissioner Western kule. Kuna kitu tunaita Western Alliance. Hii imeshikanisha Nyanza na Western na inaitwa Western Alliance. Natembeya hawezi kuunganisha, hana nguvu ama hana ground, hana capacity ya ku turn U-turn Western Alliance mahali wameelekea, because naona mtu kama Wetangula is a speaker now of National Assembly. Speaker wa National Assembly yeye ni mtu wa nne katika serikali na huwezi kumwandarate. Yule alindwi na Kenya Police ni GSU mpaka huko nyumbani. Tuko na Prime Cabinet Secretary ambao ni Musalia Mudavadi, tena ni Foreign Affairs Minister. Saa hii ameshikilia ministry mbili ya Interior, pia nasikia yeye ni acting. Hii ilikuwa na Kindiki ambaye amekuwa makamu wa rais. So ndugu yangu, siasa iko na mkondo wake na siasa itachukua mkondo wake, na huyu ni the sitting president ambao tunataka mwenye anaweza kuwa amekomaa, ana ukakamavu, mtu ambaye anaweza, ana ground kabisa, anaweza, maanake ni hesabu kubwa. Hii serikali yote iko kwa mkono wake. William Ruto nao yeye ndio signatory wa pesa, ya pesa ya IMF, World Bank pamoja na treasury yetu. Kwa hivyo we are talking about, tunaongelea mtu ambaye yeye ndio sitting president. Ruto alikuwa deputy president kwa wakati wa Uhuru Kenyatta 10 good years down the line, na alisema alideclare for presidency. Ameangusha political dynasty, nyumba tatu, nyumba ya Moi na nyumba ya Kenyatta na ya Odinga. Alafu amepoteza kitu inaitwa deep state kutoka 1963. Wakenya wamebelieve kuna kitu inaitwa deep state, ambapo kama hauko na deep state huwezi ongoza. Na Ruto alisema kama niko na mimi, yeye yuko na Mungu, deep state ikae na deep state, lakini aliangusha deep state. Hii scenario mbili ni ngumu kuangusha, ndugu yangu. Ni kama kusema mtu wa Democrat utoke from nowhere uangushe Democrat na Republican kule America. Ruto come from nowhere.